Habari. Rais Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa wanafamilia, wabunge na waumini wa kanisa la Mlima wa Moto Assemblies of God Mlimani B kufuatia kifo cha mchungaji Dr. Lwakatare. Rais ameeleza kusikitishwa na kifo cha mchungaji huyo ambaye amesema alikuwa mcha Mungu na mwenye upendo asiye na majivuno, aliyepigania umoja na amani na aliyependa nchi yake kwa dhati. Amesema katika kipindi hiki cha majonzi tumwombee Askofu Lwakatare apumzike mahali pema peponi, na anawasihi waumini wa kanisa la Mlima wa Moto muendelee kuwa pamoja na muendelee na mazuri aliyokuwa akiwafundisha enzi za uhai wake. Na nukuu barua ambayo Dr. John Pombe Magufuli aliandikia vyombo vya habari. Na nukuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa familia, wabunge na waumini wa kanisa la Mlima Moto kufuatia kifo cha Dr. Gertrude Lwakatare kilichotokea leo tarehe 20 Aprili 2020 jijini Dar es Salaam. Katika salamu hizo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameweza kusikitishwa na kifo cha Dr. Lwakatare na ambaye amesema alikuwa mcha Mungu, mwenye upendo na asiye na majivuno, aliyepigania umoja na amani, aliyependa nchi yake kwa dhati. Pamoja na kutoa pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki, Dr. John Pombe Magufuli ameomba Spika wa Bunge la Muungano wa Tanzania Justin Ndugai kufikisha salamu zote kwa wabunge wote pamoja waumini wa kanisa la Mlima wa Moto ambalo Askofu Lwakatare alikuwa kiongozi wake. Amemalizia kwa kusema katika kipindi hiki cha majonzi ni mwombea Askofu Lwakatare apumzike mahali pema peponi, na nawasihi waumini wa kanisa la Mlima wa Moto muendeleze kuwa pamoja na muendelee na mazuri yote aliyowafundisha kipindi cha uhai wake.